Na somo lina kichwa kinachosema njia sahihi ya kufikia amani. Njia sahihi ya kufikia amani. Kumbe kuna njia nyingi, lakini leo tutajadili njia sahihi ya kufikia amani, na hasa amani itokayo juu. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu mwema, acha neno lako sasa linene. Sisi wanadamu tulioumbwa kwa udongo na kupuliziwa pumzi yako ya uhai, acha tusiwe na lolote la kusema, lakini neno lako na ndilo linene, ili mwisho tukurudishie sifa na kila utukufu, maana unastahili. Tupatie Roho yako Mtakatifu kwa wingi, katika jina lake Yesu Kristo, amina. Wanasema kuna njia mbalimbali, ama niweke hivi, watu hutafuta njia mbalimbali za kufikia amani. Hata wengine hujaribu kutafuta amani kwa kulewa, wanatafuta amani kwenye mioyo yao. Lakini mtu mmoja akasema kulewa ni kuahirisha matatizo, ni kuahirisha matatizo, na baada ya muda pombe ikiisha, unajikuta matatizo yako pale pale. Kwa hivyo huwezi kupata amani. Wengine wanadhani ya kwamba unaweza ukapata amani kwa njia ya kufanya zinaa sana. Kama unadhani utapata amani kwa njia ya zinaa, muulize Sulemani. Alikuwa na wanawake wengi wa kutosha na masuria wengi, lakini hatimaye hakupata amani. Wengine wanadhani unaweza ukapata amani kwa kujikusanyia fedha nyingi, mali nyingi. Mahali fulani kwa nahubiri juu ya Alexander Mkuu, yule aliyekuwa jemadari, ambaye kifo kilipokuwa tayari kumchukua akiwa juu ya kile kitanda, mauti ikimkodolea macho, na anatamani akamwone mama yake, lakini haiwezekani. Jemadari mkuu anasema mali zangu hazikunisaidia, na ndio maana akasema mtakapokuwa mnaenda kunizika, tandazeni njiani dhahabu, fedha na kila nilichojikusanyia, maana hivi mauti inapoamua kuja havizuii usiondoke duniani. Na hivyo kujikusanyia mali, kujikusanyia fedha haitoshi kuondoa ama haitoshi kukuletea amani. Ipo njia moja tu ya kukuletea amani, na njia hiyo ni kwa njia ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Unaposoma neno la Mungu na kulisoma kwa kulielewa ama kwa kuelewa maana iliyokusudiwa, kwa hakika, ndugu mtazamaji na msikilizaji, linaweza likakujaza amani moyoni. Bwana apewe sifa. Amani tena amani idumuyo. Kwa bahati mbaya sasa, ikiwa utasoma neno la Mungu lakini usipate maana iliyokusudiwa, neno la Mungu hili linasema unafananishwa na mtu anayelala juu ya kitanda kifupi, halafu unajifunika shuka nyembamba, inakufunika nusu nusu ya mbavu zinabaki wazi. Piga picha, uko katika nchi iliyojaa baridi, ambayo baridi ni kali kama Ulaya na nchi za magharibi, halafu ni wakati wa kipupwe, halafu unakaribishwa na mwenyeji wako kuingia chumbani. Ukiingia unakuta ni kitanda kifupi, ukitafuta shuka nayo haitoshi kujizingisha, ni nyembamba, utalalaje? Ndivyo anavyosema katika kitabu cha Isaya sura ile 28, Isaya sura 28 mstari wa 20. Njoo pamoja nami Isaya 28 mstari wa 20, anasema hivi katika Isaya, anasema Isaya 28, narudia rudia kwa faida ya rafiki zangu wale wanaofuatilia taratibu. Isaya 28 mstari wa 20 anasema maana kitanda kile ni kifupi, asiweze mtu kujinyoosha juu yake, na nguo ile ya kujifunika ni nyembamba, asipate kujizingisha.
Kwa hivyo sasa utakubaliana nami kwamba sio maneno yangu, ni neno la Mungu linasema, ikiwa utasoma Biblia, mafungu ya Biblia, lakini kwa namna ambayo hupati maana iliyokusudiwa, ndugu mtazamaji na msikilizaji, wewe unafananishwa na mtu anayelalia kitanda kifupi, lakini shuka naye anayejifunika ni ndogo. Na kwa hivyo inabidi uhakikishe unaenea humu vizuri, kinakutosha, unajizungushia vizuri. Na kusomea fungu moja alafu anze kunielewa. Njoo pamoja nami katika Wakorinto wa kwanza 15, Wakorinto wa kwanza 15 mstari ule wa 18. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 18. Wa kwanza 15 18. Nasoma. Anasema hivi. Anasema, na hapo hao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Limekamilika kwamba waliolala katika Kristo wamepotea. Liko hapo, angalia Biblia yako mtazamaji na msikilizaji, lipo na nasoma Biblia halali. Na hapo waliolala katika Kristo wamepotea. Utaondoka uanze kurukaruka kusema Isaya haina faida kwa Mkristo. Kumbe wanaolala katika Kristo wamepotea. Kuna faida gani ya kuwa Mkristo? Lakini ukirudi nyuma kidogo, ili nisikupotoshe, wengine msianze kuasi, anzia mstari wa 15. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na kwa sababu mngalimo katika dhambi zenu, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Ujumbe umekamilika sasa. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tumaskini kuliko watu wote, lakini Kristo amefufuka. Kwa hiyo waliolala katika Kristo hawajapotea. Haleluya! Unaporudi tena katika Isaya 28 mstari wa 10 na ule wa 13, tunapewa kanuni ya kuelewa Biblia, kanuni ya kupata njia halisi itakayokufikisha kwenye amani, amani idumuyo, amani itokayo juu. Mstari wa 10 anasema Isaya 28 mstari wa 10, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, la bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine. Tuishie hapo. Mstari wa 13, kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa. Rudi tena Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Sasa utaweza kuelewa anachosema hapa. Ukichukua ule mstari wa 18 peke yake, hujachukua hapa kidogo na hapa kidogo, kanuni juu ya kanuni. Lakini ukiyaunganisha hayo mafungu unapata habari kamili kwamba usirukeruke, tunasema hapo na hapo, wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Tafuta ameanzia ujumbe huo wapi? Kusema kweli, wanasema unapotaka kuelewa Biblia, moja, Muombe Mungu akuongoze kwa njia ya Roho wake, maana hili sio gazeti. Lakini namba mbili, ukisoma mstari ukashindwa kuelewa, rudi nyuma kwamba habari imeanzia wapi, sura hiyo imeanzia wapi. Ukiona uelewi, nenda mbele, ogelea ndani ya kitanda hiki, ogelea ndani ya neno hili, ndipo utapata habari kamili iliyokusudiwa. Na ndio maana tunasema ikiwa hutapata habari kamili iliyokusudiwa, utafanana na mtu ambaye atapotea njia, maana unachukua neno ambalo silo lililokusudiwa. Tunaangalia sasa baadhi ya mafungu yenye utata. Jioni ya leo, ndugu mtazamaji na msikilizaji, tutaangalia mafungu yenye utata yanayotafsiriwa visivyo, na yanatafsiriwa hivyo kwa sababu watu wanasoma kafungu kama nilivyosoma, alafu wanaruka nalo, wanasema tumeelewa, tumeelewa, tumeelewa. Usiniambie usile hiki, maana hakuna najisi. Mungu alisema vyote alivyovitakasa Mungu usiite najisi. Natoa tu kama mfano, lakini tutaenda hatua kwa hatua. Juu ya ubatizo, nafikiri unaona pale wakibatiza. Ubatizo, Biblia inasema hivi, nasoma katika Mathayo, katika lifu samahani, na maana ya Yohana 3 mstari wa 5, 3 mstari wa 5, anasema haya mafungu mengi tulishayapitia. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Watu wanachukua, nirudie. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mstari wa 5, samahani nimesoma wa 3, wa 5, 3:5. Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Sasa mtu anaondoka anasema Biblia imesema si lazima ubatizo wa maji mengi, maana hapa kinachosema mradi abatizwe kwa maji na kwa Roho. Lakini Warumi anasema, Warumi sura ya 6, maana Biblia ni hiyo hiyo. Ndio maana nikasema ni hapa kidogo, hapa kidogo. Usiishie Yohana tu, kamuulize Warumi 6 mstari wa 3 na wa 4. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa tunaona kile kinachosemwa kwamba ni kwa maji na kwa Roho, lakini kwa njia gani? Ni lazima mtu azikwe, ndipo ubatizo unapokamilika. Huwezi, ndugu mtazamaji na msikilizaji, kusema Yohana ni Biblia, Warumi sio sehemu ya Biblia. Hapa kidogo, hapa kidogo. Fungu lingine lenye utata ni lile ambalo nimegusia tayari juu ya vyakula. Njoo pamoja nami Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10. Sura ya 10 Matendo ya Mitume anasema, naamini wengi wameshafika. Nitaanzia ule mstari wa 9. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 9, ndugu mtazamaji na msikilizaji. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Yapata saa 6 ya mchana, akaumwa na njaa sana, akataka kula.
Lakini walipokuwa akiandaa, roho yake ikazimia, akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwemo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu na au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili. Fungu hili ndilo watu wanatumia kuhalalisha kula chochote, hata wale wanyama waliokataliwa katika kitabu cha mambo ya Walawi wanafagia kila kitu, maana wanasema imeruhusiwa. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hilo likamtendeka mara tatu. Petro, mstari wa 17, hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuilizia nyumba ya Simon wakasimama mbele ya mlango, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Twende mstari wa 28, ndipo utaelewa kilicho alichoambiwa Petro kwamba ale kila kitu asiite najisi ni nini. Mstari wa 28 akawaambia, ameshafika, nianzie 25. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Lakini Petro akamwambia akasema, simama, mimi nani? Ni mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Mstari wa 28 akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine, wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Sema amina. Kwa hiyo hapa Petro, Mungu hajadili na Petro kwa njia ya yale maono juu ya vyakula. Mungu ana shughuli kubwa kuliko kula tu. Kusema kweli, kuna fungu humu linasema uwe mwangalifu na mambo ya kula, maana tumbo na chakula Mungu ataviharibu pamoja. Lipo fungu hapa. Petro alikuwa Myahudi na Mungu alitaka Petro aende kwa Kornelio Muitaliano. Petro akaona tashwishi, akataka kukataa kwenda, ndipo Mungu anamletea maono, na baadaye Mungu anamwambia nenda. Mstari wa 28 tuliosoma anasema usimwite mtu yeyote najisi, hata kama sio Myahudi, wote ni viumbe vyangu, nenda Petro. Kwa hiyo ni habari ya kupeleka Injili, neno la Mungu kwa watu wote, si habari ya kula wala si habari ya kunywa. Hem, tuone mafungu zaidi. Anasema katika Mambo ya Walawi sura ile ya 11 mstari wa 9 hadi wa 10. 11 ni yale mafungu ambayo tuliyasoma mwanzoni kabisa tulipokuwa tunazungumzia juu ya hekalu lenye amani. 11 mstari wa 9, katika hao wote walio ndani ya maji mtakula hawa, kila aliye na mapezi na magamba ndani ya hayo maji na ndani ya bahari na ndani ya mito mtakula hao. Na hao wote wasio na mapezi na magamba ndani ya bahari na ndani ya mito, katika wao waendao majini na katika wote wenye uhai waliomo majini, hao ni machukizo kwenu. Ukiamua kurudi pale mbele, unaweza, samahani, tumalizie hiyo. Kila asiye na mapezi wala magamba aliye ndani ya maji ni machukizo kwenu. Ukipanda juu kidogo, kuanzia mstari wa kwanza anza wa tatu ukipenda. Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, wenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakaowala.
Ametoa utaratibu kwamba tule wanyama aina gani, tule samaki wa aina gani, hata tule ndege wa aina gani, katika Mambo ya Walawi sura ile ya 11. Kwa hiyo usichanganye hapa kidogo hapa kidogo, fungu juu ya fungu, kanuni juu ya kanuni. Usisome tu Matendo ya Mitume alafu unaruka unasema Mungu amesema usiite najisi, kila kitu ni halali. Hakuna, mwongo, hujaelewa tafsiri iliyokusudiwa. Na mwisho neno la Mungu litageuka kwako kuwa kitanda kifupi na shuka nyembamba. Hapa fungu lingine lenye utata ni hili linalosema Paulo akasema tumia angalau mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Njoo pamoja nami Timotheo wa pili 5 mstari wa 23. Timotheo wa pili 5:23. Alafu tutaona anachosema, anachomwandikia Paulo, anamwandikia Timotheo na anamwambia hivi, anasema 5 mstari wa 23, anasema tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yakupatayo mara kwa mara. Kwa hivyo Mungu amemruhusu Timotheo atumie pombe kidogo, kinywaji ambacho ni kikali kwa sababu ya tumbo lake. Lakini Mithali 20 mstari wa kwanza utaipeleka wapi? Mithali 20 hapa kidogo, hapa kidogo. Mithali 20 mstari wa kwanza, na baadaye tutaenda Mithali 23, lakini tubaki na 20 mstari wa kwanza. Mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Njoo 23, Mithali hiyo hiyo anasema katika 23 mstari wa 29 na 30, ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Mungu hawezi kujipinga. Amesema usitumie kileo, inabaki kwa kweli, usitumie kileo. Anachosema, wengine wanafikia hatua ya kusema hata hivi Yesu pale katika harusi ya Kana alitengeneza pombe. Haijaandikwa popote, ingepingana na Mithali. Alichotengeneza Yesu, ikiwa unafurahia ukweli wa Biblia, ni kinywaji tu ambacho hakijachachishwa. Kuna matunda kama zabibu, unaweza ukawa na juisi ya zabibu, ukichachisha ikachacha inageuka kuwa pombe. Usiache kutumia kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Nieleze kidogo, daktari angeeleza vizuri zaidi. Hakuna dawa yeyote ya maumivu unayopewa ambayo haina kilevi kidogo, kakafe kadogo, lakini kile kipimo kilichowekwa kwenye hiyo dawa, na ndio maana inanyamazisha maumivu kwa taarifa yako, lakini hicho kipimo ni kidogo mno kiasi vyombo vya serikali vinakuwa vimepima kwamba haitakufanya lolote baya. Na kwa hivyo nachukulia kwamba Paulo alichokuwa anamwambia Timotheo ni hicho, kwamba tumia kitu chenye hicho kitu kidogo kwa ajili ya kutuliza shida ya tumbo, lakini sio abugie. Hata hivyo unatafsirije kidogo? Kidogo ni kidogo kiasi gani? Kidogo ni kidogo kiasi gani? Tuendelee na mafungu yenye utata, hapa kidogo, hapa kidogo. Luka 23 mstari wa 42 na 43. Luka 23 mstari wa 42 na 43.
Anasema katika Luka hivi, Luka 23, tulilitumia sana hili fungu wakati tukihubiri juu ya siku yenye amani kuliko zingine zote. 23 mstari wa 42. Mstari wa 42 akasema hivi, kisha akasema, labda nianzie 39 kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji ambaye si mzoefu sana wa Biblia, ajue mjadala ulianzia wapi. Na mmoja wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nawe ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. 42. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Akamjibu, mstari wa 45, Yesu akamwambia, amin nakuambia, koma, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Watu wanatumia hili fungu kusema Yesu alikwenda siku hiyo hiyo kwa baba yake, wakiita peponi. Lakini nikuulize wewe unayefundisha watu hivi, nikuulize wewe unayeamini hivi, si wewe bado unakiri kwamba Yesu alikufa siku ile Ijumaa, maandalio ya Sabato, na akakaa kaburini Ijumaa, Jumamosi, Jumapili akafufuka? Sasa unataka tueleweje kwamba alikwenda saa hiyo hiyo, na ndio maana anamwambia huyu jambazi, leo hii tunakwenda zetu, alafu akarudi tena kaburini. Hapa kilichokosewa wakati wakihangaika katika uandishi wa Biblia, na kumbuka nao ni wanadamu, hii koma ilipaswa ingekaa pale panaposema Yesu akamwambia koma, amin nakuambia, amin nakuambia leo hivi, amin nakuambia leo hivi, koma, utakuwa pamoja nami peponi. Kwa lugha nyingine, nitakapoenda ndipo tutaenda. Amin nakuambia leo hivi, koma, utakuja uwe nami, utakuwa nami peponi. Usimpeleke Yesu peponi wakati ilimbidi akae kaburini siku tatu. Kama angeenda siku hiyo, angeenda na wewe jambazi, lakini sio, haukuwa mpango wa Mungu. Ilibidi akae kaburini na jambazi angefufuliwa siku Yesu ambavyo angefufuka. Fungu lingine zuri na la pekee ni hili linalosema kwamba, linasema ni juu ya Sabato. Anasema, na watu wanajua kulitumia sana, mtu asikuhukumu juu ya Sabato. Siku ni siku, na hivyo hakuna sababu yeyote mtu ajidai kukuweka chini ya hukumu, na wakati Mungu mwenyewe ameacha kuhukumu watu na habari ya siku. Twende pamoja katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 na wa 17. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 na wa 17, ndugu mtazamaji na msikilizaji. Wakolosai anasema hivi, anasema sura ya 2 mstari wa 16, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula, inarudi tena au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Bwana apewe sifa. Hapa tena kuna mkanganyiko, Watu wanachukua hili fungu alafu wanakimbia nalo wakijipongeza kwamba Mungu amehalalisha watu waweze kutojali habari ya siku ya ibada, habari za Sabato. Haimaanishi hivyo. Biblia inasema katika Isaya 28 mstari wa 10 na wa 13, hapa kidogo, hapa kidogo, chukua hapa kidogo, chukua hapa kidogo, kanuni juu ya kanuni, fungu juu ya fungu. Ungerudi wewe unayetatanikiwa katika vitabu vya Kumbukumbu la Torati, mambo ya Walawi, huenda na Hesabu kidogo, lakini hasa hivyo viwili, ungeona kwamba kuna sabato za aina mbili. Kuna sabato zilizomaanisha sikukuu za Wayahudi. Sikukuu zote za Wayahudi sisi huku tunaita sikukuu za serikali, wanaita siku za mapumziko. Yaani niseme hivi, kila taifa lina lugha zake. Wengine wanaita holiday, wengine wanaita siku za mapumziko, sikukuu ambazo watu hawaendi kazini. Uingereza wanaziita sikukuu zao bank holidays, benki inaingia, lakini wanamaanisha tu sikukuu, siku ambazo hamna kazi. Tanzania hatuiti bank holidays, tunaita siku tu za mapumziko na sikukuu. Wao wenzetu huko, ili uelewe kesho ni sikukuu, wanakuambia tomorrow is bank holiday. Benki inakuwa na sikukuu gani? Lakini ni lugha inayoeleweka, wenyeji wanajua kwamba ana maana kutakuwa hamna kufanya kazi. Wayahudi nao sikukuu zote za mapumziko waliziita Sabato. Mtu asikuhukumu na hizo, maana hata hivyo sio Myahudi wala huishi Israeli. Lakini kila mahali Biblia ilipomaanisha sabato ya siku ya saba, soma Biblia yako, hapa kidogo, hapa kidogo, fungu juu ya fungu, kanuni juu ya kanuni. Kila mara, mara zote Biblia ilipozungumzia sabato ya siku ya saba ambayo ipo katika zile amri 10, haikutumia herufi ndogo ya S, imetumia herufi kubwa, Sabato. Hizi za Kiyahudi siku zao za mapumziko wanaziita Sabato. Hata hii niliyokusomea Wakolosai ametumia S ndogo, ili anayesoma mwenye nia ya kuelewa aseme, mbona hii S ni kubwa, mbona hii S ni ndogo? Hii ni Sabato maalum, ni ile amri 10, lakini hizi ni Sabato, sikukuu za taifa la Waisraeli, sikukuu za Wayahudi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usijidanganye ukasema mtu ama Mungu hata kuhukumu juu ya sabato zake za siku ya ibada, utahukumiwa. Kumbuka tu ya kwamba kama alivyokuwa na kazia Daktari Kabele, ili uwe uko salama, Sabato fanya kazi kwanza siku sita. Narudia, fanya kazi kwanza siku sita, alafu Sabato uitunze. Lakini usipofanya kazi siku sita, hata ukitunza Sabato ukapumzika siku ya Sabato, utahukumiwa sawa na yule ambaye amevunja Sabato. Narudia, maana na uchungu na hiyo. Ikiwa wewe ni mzururaji, unakaa kijiweni, unavaa tu nguo safi na kutembea, unakaa kwenye magenge siku sita, Sabato ikifika unaanza kuimba na kubabaisha watu, Sabato imefika sasa napumzika. Unapumzika nini? Maana hata kazi yenyewe hujaifanya. Watakavyohukumiwa wale ambao wanavunja Sabato, hawapumziki siku ya Sabato, na wewe ambaye hukufanya kazi siku sita utahukumiwa vivyo hivyo, maana amri imekamilika kwa kusema siku sita fanya kazi. Ni sehemu ya hiyo amri, na siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Na hili nalo limesema sana, hapa kidogo, hapa kidogo. Paulo walipokuwa wanahubiri kwa Wathesalonike juu ya kurudi kwa Kristo, Wathesalonike wakapokea kwa moyo mmoja, wakadhani Yesu alikuwa anarudi upesi hivyo, na mpaka leo hajarudi. Wakaacha kazi zote, ikawa ni kukaa tu kwenye sehemu za ibada, ni kuimba, ni kuomba, ni kuimba, ni kuomba na kusoma neno la Mungu. Kuimba, kuomba, kusoma neno la Mungu. Paulo akasema Akachukua akaandika, na imesikika kwenu kuna watu wasiofanya kazi, asiyefanya kazi na asile. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ana mpango kamili wa kutusaidia. Huwa anawaambia watu, hata wanakwaya na wengine wa aina hiyo, huna haki ukiulizwa unafanya kazi gani, unasema mimi ni mwimbaji. Sawa, hiyo ni karama yako, lakini ufanye kazi. Lazima uwe na kazi fulani, kama ni ya ajira, kama ni ya kujiajiri, kama ni shughuli za shamba, fanya kazi wewe. Lakini hiyo ni Sabato, na Mungu ameionyesha wazi wazi kwa kuleta tofauti katika namna anavyoeleza. Anasema Sabato za Kiyahudi na kuna Sabato ya siku ya saba. Warumi 14 mstari wa 5 anarudia kukazia hilo, tusome tena Warumi 14 mstari ule wa 5 anasema hivi. Warumi 14 mstari wa 5 anasema, mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kwa sawasawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Sawa, lakini haikuruhusu uvunje Sabato ambayo Mungu ameamuru itunzwe. Katika Yakobo 2 mstari wa 10, Yakobo 2 mstari wa 10 anasema hivi. Yakobo 2 mstari wa 10, Yakobo 2:10 ana ujumbe mzito na mzuri kwetu sote. Maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Mtu atakayeshika sheria zote lakini akajikwaa juu ya moja kati ya hizo sheria, huyo anahesabiwa kwamba amekosa juu ya yote. Kwa hivyo hapa Mungu anazidi kutukumbusha na anatukazia kwamba tunapaswa tujue ya kwamba hatuwezi kutunza baadhi ya sheria halafu tukabakiza zingine. Huwezi kujidai unashika amri 8 au 9 au 7 halafu ikipungua mojawapo unajipongeza, unasema nimetimiza 90%, nimetimiza zaidi ya 80%. Mungu hafanyi hiyo biashara. Mungu anahitaji kwamba aidha umeshika yote ama ukivunja moja, iwe ni habari ya kula, ambayo hata katika Mathayo 15 mstari wa 11 anasema, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Hiyo ni nyongeza tu, ndugu mtazamaji na msikilizaji. Maana wengine wanasema usinibabaishe, kiingiacho hakimtii mtu unajisi, kitokacho ndio kibaya. Kwa hiyo kikiingia mdomoni haina shida, ikitoka kule unakojua ndio shida. Hapana. Yesu hapa ukisoma yale mafungu vizuri ya Mathayo 15, rudi nyuma, alianzia wapi mjadala? Ikibidi sogea mbele, utakuta Yesu alikuwa anazungumzia kitu kingine kabisa, sio kiingiacho kwa kupita mdomoni na kutoka kwa kupitia kule. Alikuwa anazungumzia kwamba kiingiacho huingia kwa njia ya macho, huingia kwa njia ya masikio, huingia kwa njia ya pua, huingia kwa njia ya vitu visivyofaa, Maana kwa macho utatazama, na kwa macho utatamani, na kwa masikio utasikia vitu vya hovyo. Halafu ukishavisikiliza, ukishatazama, ukishanusa, vinaingia hadi kwenye ubongo. Sasa kumtazama mke, tujadili hilo, kumtazama mwanamke kwa mfano, nenda pole, usinielewe vibaya, ukasema huyu dada kaumbwa vizuri, haijawa dhambi bado, imeingia kupitia machoni, kiingiacho hakimtii mtu najisi. Ikishafika kwenye makao makuu ya mwanadamu, kwenye ubongo, ukaanza sasa kujadili ndani yako, ameumbwa vizuri, anafaa, ningefanya mapenzi naye, nitachoraje line, nitakutanaje naye. Inachotoka sasa, mipango yako sasa ndiyo dhambi. Lakini kule tu kuingiza kwenye macho ama kwenye pua ama kwenye mdomo kwamba hili jambo ni zuri, inanukia, chakula hiki inanukia vizuri, lakini hujaanza kujadili namna ya kukiiba, maana sio chako. Hii nguo inapendeza, hujajadili namna ya kuichukua, maana sio yako. Haina shida. Unasema jamani, Mungu naye anajua kuumba. Haina shida. Shida ni baada ya kuingia unavyojadili kinachotoka, matokeo baada ya mjadala ulioko ndani yako. Kiingiacho hakimtii mtu najisi, bali kimtoka. Na Yakobo, narudia, anasema hakuna nusu kwa nusu, hakuna kutii baadhi ya amri halafu zingine usiwe hujatii. Ni aidha umeanguka katika moja, aidha kwenye mambo ya Sabato, siku ya kweli ya Mungu, aidha ni kwenye namna unavyokula, aidha ni kwenye unywaji, ukisingizia. Paulo alimwambia Timotheo usiache kunywa kidogo, aidha ni kwenye mambo yoyote unayoyatenda, lolote unalotenda, ukianguka kwa hilo umekosa juu ya yote. Ndio maana Wafilipi 4:13 tumeandikiwa, nayaweza mambo yote, sio kwamba nayaweza baadhi, nayaweza yaliyo mengi, nayaweza mambo yote. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Jioni ya leo ni tamaa yangu, ni ombi langu ya kwamba Yesu anisaidie ili kama alivyoahidi niweze kuyaweza mambo yote, lakini katika yeye Kristo, yeye anitiaye nguvu, yeye awezaye, yeye aliyevaa ubinadamu, yeye aliyeshinda yote, yeye ambaye alikuja akavaa ubinadamu lakini akaondoka duniani bila kutenda dhambi. Huyo Yesu ndiye ninayemhitaji. Huyo Yesu uwezo wake ndio unaohitaji. Na hivyo jioni ya leo, huenda ni ombi lako kwamba Yesu apate makao ndani ya moyo wako, akusaidie, akuwezeshe kuyatenda yote haya na kuyashika kama yalivyosemwa na neno la Mungu, sio kulingana na unavyotaka Biblia itafsiriwe, ila kulingana na Biblia Mungu alivyokusudia itafsiriwe. Usianze kujitengenezea Biblia ikutosheleze unachotaka. Acha Biblia ndio ikuongoze, sio wewe uiongoze Biblia. Na unajua kusema Biblia imeruhusu, Biblia imeruhusu, Biblia imeruhusu, lakini umesahau kanuni ya kusoma hapa kidogo na hapa kidogo, kuunganisha hapa na hapa, na kuzingatia kuwa kuelewa kwetu neno la Mungu ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Inawezekana huko kwenye kituo chetu mahalia, mahali popote, huenda ni kule Kigoma, huenda ni hapo Kigoma mjini, lakini huenda ni huko kaskazini kabisa, karibu na Taveta tunapopakana na Mombasa, huenda hata ni huko Lindi kusini kabisa, nani ajuae? Huenda ni huko Tunduma, huenda ni Mafia, ama huenda ni mahali popote katikati ya nchi yetu, hapo Tabora, Kitete, huenda popote pale kuna mtu fulani mjini ama kijijini, kwenye kituo mahalia fulani, Ambaye anatamani ya kwamba aendelee kumtumaini Yesu, Yesu aendelee kumwezesha. Huyo mtu aina hiyo ndiye nayemwalika asimame pamoja nasi tunapohitaji kuomba. Simama pamoja nami, na sisi wa hapa Nyamongo ni wakati wetu pia wa kusimama. Baada ya kualika hivyo, kama ilivyo kawaida yetu, wale ambao wanatamani kujitoa kwa ajili ya ubatizo huko kwenye vituo Maria, huenda wito wenu utakuwa mtembee mwende mbele, tembea uende mbele, na Roho Mtakatifu aendelee kuongea na moyo wako na akutie moyo, maana maamuzi yako ni maamuzi sahihi. Tembea hapo kwenye kituo Maria, tembea uende mbele. Unasikiliza kwa njia ya redio, vile vile fanya uamuzi. Na wale rafiki zetu mnaotufuatilia kwa njia ya lugha zinazotafsiriwa, ninaamini mmepewa namba, na kama hamjapewa tutawapatia ili muweze kuwasiliana, ikiwa na najua mtaamua, mtafanya maamuzi. Lakini basi nirudie kusema, wale wote wanaotamani kutayarishwa kwa ajili ya ubatizo ambao utafanyika siku ya Jumamosi, siku ya Sabato Mungu aliyoitenga, wengine wote watakapokuwa wanaondoka, mlio kule nje mtaingia ndani, mtaketi hapa, mlio huko katikati na nyie mtajiunga nao wakati watu wakitoka. Yeyote aliye tayari kwa ajili ya ubatizo, na najua wapo, maana Roho Mtakatifu yuko kazini na hii kazi ni yake, wala sio yangu. Mimi ni chombo mwanadamu tu, lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anaongea na mioyo ya watu wake, ananena nao, ananena nao, anawabembeleza, ndio anawasihi, ndio anawalilia, ndio anawasihi waamue maamuzi ambayo hawatajuta. Na hivyo usifanye moyo wako kwa mgumu. Leo usikia hapa akinena nawe, lainisha moyo wako, kubali anavyonena nawe, maana utabarikiwa, utabarikiwa, utabarikiwa nyumbani, utabarikiwa kwenye mikutano hii, na Mungu atubariki.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.